Pride.
Msanii maarufu wa vichekesho na mwanaharakati wa nchini Kenya Eric Omondi amemuomba kinara wa Muungano wa Azimio Raila Odinga kuweka maandamano kila siku. Eric amedai kuwa maandamano haya yafanyike kila siku ili kukwamisha shughuli zote nchini Kenya. Eric amemsuta Naibu Rais wa Kenya Rigathi Gachagua kwa kusema kuwa wawekezaji na wafanyabiashara walipoteza pesa nyingi kutokana na maandamano, na ilihali yeye Rais William Ruto na Mkuu wa Mawaziri Musalia Mudavadi walijitengea kiasi cha shilingi milioni 802 kununua magari mapya ya kifahari. Na nukuu maneno yake, "Ningependa kumwomba Mheshimiwa Raila Odinga kufanya maandamano kila siku kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu." Gachagua alisema kuwa serikali inapoteza ila walipewa shilingi milioni 802 kununua magari, amesema Eric.
Ningependa kuomba the Right Honorable Raila Amolo Odinga, tafadhali make the maandamano Monday to Monday, every single day. Tuharibu kuwe na holiday. No business should continue. 802 million kubuy magari.
Eric amesema maandamano yatafanyika ili serikali ipoteze pesa kama hali ilivyo kwa wananchi wa kawaida. Ameongeza kuwa watu wapo tayari kujiunga na maandamano hayo. Eric anadai kuwa idadi kubwa ya Wakenya wanahangaika ili hali wachache ndio wanaopata raha, hivyo ni bora kila mtu awe sawa kwa kuhangaika. Ameyasema haya huku akitoa mfano kwa vijana aliowalipia faini ili waachiliwe kutoka mahabusu kwa kukosa kiasi cha shilingi 500 za Kenya. Alipoulizwa kuhusu viongozi kufanya mazungumzo, msanii huyo mwenye umri wa miaka 40 alidai kuwa kuongea kutafanywa wakati serikali itashusha gharama ya maisha ili watu wasiumie zaidi.
Conversation ni unga iende chini. Conversation ni serikali wache kuibia Wakenya. Conversation ni maziwa, sukari, gas, mafuta iende chini.
Eric amekuwa akiandaa maandamano katika majengo ya bunge dhidi ya gharama ya juu ya maisha.
Families are going without food. Houses have been locked and kids are out of school. The 7th of March, Tuesday, and then peacefully to State House.
Mara ya mwisho alikamatwa na polisi na kuachiwa kwa dhamana ya pesa taslimu kiasi cha shilingi 150,000 za Kenya. Kinara Muungano wa Azimio Raila Odinga ameitisha kufanya kwa maandamano ya amani siku za Jumatatu na Alhamisi ya kila wiki hadi hapo mambo yatakapokuwa mazuri. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.